Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa kuweza kufahamu yanayojiri kitaifa na pia kimataifa. Kumbuka pia hiki ni kipindi ambacho kinakupa fursa kuweza kufahamu watu mbalimbali ambao wanawania nyadhifa mbalimbali katika taifa la Kenya, ikizingatiwa kwamba mwaka huu 2022 itakapofika Agosti, basi itakuwa ni siku ya kuweza kuwachagua viongozi wetu, na tupo nao ili kuweza kufahamu ni kipi ambacho wametuandalia, ni kipi ambacho wametupangia. Kwa hivyo kipindi hiki kinakupatia fursa hiyo. Pia kama uko pale ungependa kutangaza bidhaa zako, basi pia kipindi hiki kinakupatia fursa ya kuja na kueleza wale ambao ni watazamaji ama wateja wako waweze kufahamu ni kipi ambacho uko nacho. Kwa hivyo kama uko pale uko na biashara, ungependa biashara hiyo iweze kunawiri kupitia kwa kipindi hiki, basi tutakuwa tunakukaribisha. Kwa hivyo kama pia unawania nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia, kaunti ya Trans Nzoia na kaunti zingine zote ambazo zipo, basi unaweza ukakuja ueleze wananchi ni kipi ambacho umewapangia. Leo niko na mgeni studioni, kwa hivyo moja kwa moja tutakuwa nasema naye tufahamu anatokea wapi na anawania kiti kipi na mipango yake ni ipi kwa wakaazi wa eneo hilo. Karibu sana kwenye studio zetu, jitambulishe Kisha tuendelee.
Asante. Asante sana.
Mhm.
Kwa majina naitwa Mrs. Joy ama Susan Jepkoech Amdany.
Mhm.
Mimi ni mkaaji wa Kipkenyo.
Mhm.
Sana sana naishi hapo Kipkaren Pioneer.
Mhm.
Na pia niko na boma mbili. Niko na Kipkaren na niko na Kipkenyo, Mokombet. Mahali inaitwa Mokombet.
Mhm.
Na uonea kiketi cha MCA Kipkenyo.
Kipkenyo. Umesema kwamba uko na boma mbili, itakuwa vizuri ufafanue kidogo wananchi waelewe, wasije wakawa kwamba wametatanika kufahamu ni kipi ambacho umemaanisha.
Sasa unajua nilipoanza maisha nilianzia town. Nilianzia pale Pioneer. Sasa na ile mali nilikuwa nayo kidogo, tukanunua plot na mzee, tukajenga kidogo an 8 quarter over na 16. Sasa ile space ikakuwa ndogo. Sasa vile nimetaka hii kiketi cha MCA, ikabidi nitafute a bigger space. But kule pia my relatives are there. So mahali ninaishi hapo saa hizi ni pale Kipkenyo, Mokombet.
Okay. Asante. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji na mkaazi wa Kipkenyo ameweza kufafanua, usije ukauliza alimaanisha nini. Labda wengi wangependa kufahamu Susan ni nani kwa kifupi tu, kalelewa wapi, kasomea wapi na anafanya shughuli gani, na kama jamii ipo, japo umegusia, lakini itakuwa vizuri uweze kueleza kwa kifupi Susan ni nani?
Asante. Mimi Susan, mimi ni mtoto wa Amdany. Ni unamwona hapo. Mimi nimelelewa Baringo. Na mimi nimesoma hadi diploma in community development. Mimi niko na familia na niko na watoto wengi. Niko na mzee pia. Na mimi I'm a business lady. Pia I'm a real estate manager. I manage many houses in Uasin Gishu. Niko na manyumba Kapsoya, niko na manyumba Kimumu, niko na manyumba Rodi, niko na manyumba pia Pioneer, na manage watu. I'm a real estate manager also. Apart from politics, I also work at Comfy in Eldoret as an assistant manager. Yeah.
Okay, kwa hivyo umeweza kumfahamu kiongozi wako ifikapo Agosti, atakuja kwako tena kuweza kuzungumza nawe. Labda ni kipi ambacho kilikuvutia zaidi ukaona kwamba uwanie kiti cha MCA Kipkenyo? Labda kuna kitu ambacho hakijakuwa kikifanyika ama kuna kitu ambacho unahisi kinastahili kufanyika ndiposa ukavutiwa, ama pia katika jamii yako kuna mmoja ambaye alikuwa kiongozi, basi ni hali ya kuweza kufuatilia yale ambayo yalikuwa kwenye jamii, ama ilikuwaje?
Kenye ilinifanya nisimame kama nimetaka hivi kiti cha MCA ni kuwa nilipokuwa nakaa Kipkenyo hapa Pioneer, huwa natembea pia kule nyumbani. Familia yetu jina kubwa ni Kapcheposon. Nilipokuwa nakaa na wananchi, nikakuja kugundua ya kwamba kuna hawa watu wako kwa jamii wanajiita orphans, kuna wale wanajiita widows, kuna wale wanajiita single women in the society. Wako na changamoto mingi sana, especially those wenye wanajiita widows, orphans. Remember, they don't have even any parent. Na wengi, our estate yenye Kipkenyo ward ni Kipkaren. Kipkaren imebeba watu wote.
Kuna ule mwenye hana wazazi completely. Ukiona mtu anaitwa chokora, usifikirie ameenda chokora kwa sababu ako na mzazi na ako na baba. Wengi wao ni yatima. Na nimesimama kwa niaba yao wote na wakaaji wa Kipkenyo at large. Mimi nimesimama nikuwe mama yao, nikuwe baba yao, nikuwe msaidizi wao wa karibu. Sana sana Kipkenyo Ward sisemi haijaendelea kimaendeleo. The current regime yenye iko imefanya kenye imeweza. Mi naomba wakaaji wa Kipkenyo wakinipatia hiyo nafasi, nitakuja kuendeleza kwa mahali our MCA, current MCA anaitwa Hilary Rono, amefikia. Mi nitakuja kuisongesha na nitakuja kuifanya ikuwe better than venye nimepata.
Okay. Kwa hivyo anasema kwamba yupo hapo kuweza kuhakikisha kwamba anapeleka eneo hilo katika hali ambayo itakuwa ni bora zaidi. Labda tu tuweze kuingia moja kwa moja kwenye manifesto yako, ni kipi ambacho umepangia watu wa Kipkenyo?
Yeah. Niko na manifesto karibu nane, lakini I would like to talk about three main. Kuna hii maneno ya empowerment of women empowerment. You cannot say, huwezi sema unataka kufanya empowerment kabla huja register hawa into groups. You might not be able to empower them. So manifesto yangu moja ni kuregister all women groups, all youth groups, all men groups, all widows groups, all widowers groups, people with disabilities groups. Na nisanye wale watoto wote wenye ni orphans, niweke kwa group. Kuna wale wamefikisha 18 years and above. Na kuna hizi tenders zenye zinapeanwa. Nitawashughulikia. Mimi mwenyewe kama Susan nitawatafutia hizo tenders kwa women, kwa orphans. Mimi nimeahidi hawa, mimi nitakuwa mama yao, nitakuwa baba yao. So for the issue of tendering, nitafanya kitu inaitwa fairness for them. Also kuna equalization of distribution of bursaries and CDF. Pia, as you know, Kipkenyo is a cosmopolitan area. We need to be fair. We need to tupeane equal distribution ya each and every funds yenye inapeanwa kwa the ward. But from that one also niko na maneno ya women empowerment in the community. Kuna hii issue umesikia ya kupeana kuku kwa wamama. Kuna kuku ilipeanwa ya 1 day old. For me as a woman, najua ile kazi hiyo kuku inafanyiwa. So I will empower them through a very unique program. Kama ni kupeana kuku, nitailea hiyo kuku mpaka ikuwe like imetega mayai ya kwanza. Nikuje niwapatie ikiwa inatega mayai. Nipee kuku mwera na jogoo moja. Ndio kesho akiamka anapata hiyo mayai. Isikuwa anaenda kulea tena kwa kazi. As you know, Kipkenyo, water supply iko chini, electricity pia haijafika watu wote. Na hiyo area si watu wote wanajiweza. So the empowerment program that I will roll out itafikia each and everyone in the community. Yeah.
Okay. Anasema ana mipango kwa ajili ya watu wa Kipkenyo. Hivyo basi itakapofika Agosti, anasema kwamba itakuwa vizuri ama labda ni vyema tufahamu kabla ya hapo wakati wa nomination, labda itakuwa ni lini na chama ni kipi?
Chama ni UDA. Na I'm among those youth leaders wenye wana support UDA fully. I support UDA fully on social media, mobilizing people on the ground to register. I'm also a full member of UDA. So chama yangu ni UDA. Na primaries zitafanywa mwezi wa 4 tarehe 16. Na naomba wakaaji wote wa Kipkenyo wa register kama UDA members. Ndiposa wanichague. Because wasipo register hawatapata fursa ya kunichagua. Because kuna fununu kwamba wanaweza tumia list ya party. But in the beginning walikuwa wanasema wanatumia register ya IEBC. But for now I think we will go for the party list.
Nadhani labda ni baada ya mswada ule ambao ulikuwa bungeni kuweza kupitishwa, ikawa kwamba ni lazima waweze kutumia ile register ya chama.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, haswa mkazi wa Kipkenyo, anasema kwamba yuko hapa katika ajili ya kuweza kujaribu kubadilisha mambo yanavyoendelea pale. Anasema wa sasa si kwamba hajafanya, lakini yeye anaahidi kwamba ataweza kufanya zaidi. Na wengi watakuwa wanajiuliza, umesema kwamba wewe ni yule miongoni mwa wale ambao ni wanachama wa chama cha UDA, na wengi wanajiuliza endapo mambo hayatakwenda jinsi unavyotarajia, je, utasalia katika chama hicho ama unahisi kwamba iwapo mambo yatakwenda ndivyo sivyo, utakuwa labda unagura na kuweza kujiunga na au unaelekea katika Chama kingine ama kuweza kusimama kama mwaniaji huru?
No. Mimi huenda maneno iende segemnege, mimi nitabaki na chama. I will be loyal to the party. Because ile sera zenye party zinauza ndio ilinifanya mimi mwenyewe nikakuwa na hiyo wito ya kuamka kama MCA pia. Because hiyo maneno ya bottom up is what is inside my heart. Mimi nilikuwa nataka ule mwananchi mdogo, ule wa chini kabisa, ule mwenye umesikia nikimuongelea, kusudi tumuinue akuwe somewhere. So UDA ilikuja ikaingiana na ndoto yangu, ndio maana mimi nitabaki kwa party. Yeah. Siwezi ingia.
Hata kikiumana.
Nitabaki na party.
Anasema yupo atasalia katika chama cha UDA kuhakikisha kwamba sera zake zinaweza zikawafikia wengi na maono aliyonayo kwamba yataweza kuweza kuendelea mbele. Kuna changamoto kubwa sana wanayopitia haswa wawaniaji wa kike katika hali ya kuweza kupambana na wale ambao ni wawaniaji wa kiume. Labda umejipanga vipi kuweza kuhakikisha kwamba unakabiliana na changamoto hii?
Mimi niko rada. Ni kati ya wanaume sita ama saba. I think I'm the only serious woman there. And I'm the only youth woman leader. Na mara mingi they used to say, Susan huyu ni joker, Susan anataka nomination. And I want to clarify from here today that I'm not a joker and I'm not interested in any nomination from the party. Because if nikipewa nomination, they will kill me politically. I'll never fulfill my dream to the society. Because ukipewa nomination ukiwa mdogo hivi, hakuna siku utafai na upate hiyo kura. As you know, ukipewa nomination utapewa hiyo resources ya kusaidia wananchi.
Kweli.
They will only pay you salary and then you go for those trips zenye ziko unaenda outside the country. But for me, I wanted the people of Kenya to elect me. I want to be elected by the people. And if they will not elect me, there are many positions in the UDA party. They can give me, and it is concerning to the community. I will work for the community through the party. In case Mungu atasema si wewe Susan this time round. But for the men whom we compete with them, I am not a joker. They are the jokers themselves. Yeah, I'm not a joker. And I'm going, tutakutana na hao kwa debe. You know when I started with a program ya kuosha ng'ombe. Because that is the only way you can get the people, you can touch their hearts. Because if you say unaenda kwa community upeane 50 shilling. 50 shilling, ukishare hiyo 50 shilling per year inakuwa 10 bob. 50 shilling enye unaona hao political leaders wengine wanapeana kwa community. As for me, nilikuwa nimedeclare kwamba I'll never give out 50 shilling. I better do something enye inakuza mpaka ule mama mwenye ako nyumbani. You know, 50 shilling inapata wale wako center. Si ule common mwananchi mwenye ako nyumbani.
Kweli.
So nikiosha ng'ombe, at least inakuza wote. Inasaidia ng'ombe, inaongeza maziwa. Inasaidia ng'ombe in form of hizi infections ya ticks. Inasaidia ng'ombe even the skin itakuwa mzuri. Na unajua treatment ya kupe ina cost mwananchi 2000. But for me, nitakuwa nimeosha hiyo ng'ombe na 30 bob. Nitakuwa nimesave ngapi? 2000. So I have that program which is ongoing.
Wengi wana tatizo sana, wanasema kwamba wanasiasa ahadi wanazo nyingi tena sana kwa ajili ya wananchi, lakini kutekeleza inakuwa shida. Maanake wanapoingia pale wanasahau na wanaanza kujiangalia. Ahidi watu wa Kipkenyo kwamba yale ambayo unazungumzia utaweza kutekeleza.
Asante. Mimi kama Susan Chepkoech Amdany, nimejitolea. Na my dream is not to remain in the seat of MCA for another 10 years. I'm going far. This one is just a step, like a stair. I'm a growing person. Mkinichagua nikuwe MCA this 20 hii mwaka. For 5 years. In fact, I was promising some of them, nitafanyia nyinyi kazi 3 years. The 2 years, tunafanya kitu inaitwa inspection. Tunakagua na wananchi. Village to village. Tuulize ni gani imebaki. Nimalizie na mwaka 2. 2027, I'm going for another seat. I'll not remain on the same seat. Even if wananchi wakirequest to remain there, I will tell them to propose because I'm a growing person. We need change. I need to go for the higher seat so that I help all the constituency.
So for me, nitatengeneza ile vitu yote nimeweka kwa manifesto yangu. Nitaenda county assembly, wanipitishie, waniamendie my manifesto, ifix, iingie kwa ile yenye inapitishwa county assembly, so that nifanyie kazi watu wa Kipkenyo. Na mwisho, Kipkenyo ward, if you don't know, sisi tuko na dumping site na tuko na sewage plant. Sewage yote ya Uasin Gishu inaingia Kipkenyo ward. Takataka yote ya hii town inaenda Kipkenyo ward. And that is what I feel that we are so oppressed in my heart. Kipkenyo ward iko na industry inaitwa Rivatex. None of my community even, especially where I live at Kipkenyo, hakuna hata mtu mmoja namwonanga asubuhi anakuja kwenda kufanya kazi Rivatex. And I don't know which criteria walitumia kuandika watu kazi. As what I know is people, any industry which is within the ward, they are supposed to give us employment 30, 80% to the people from the community. Even if kuna wale wataandikwa itakuwa 20%. Hiyo ni technical jobs yenye wakaaji wa Kipkenyo hawataweza kufanya. Now, ukikuja kwa issue ya sewer plant, tuko na sewer plant there, tuko na apartments karibu nne. But the problem is employment is very minimal. Unajua sewage inashikana na water, inashikana na LWAS. So for me as a leader, maybe after election, we come and sit down with the governor who is there. We request tupewe hata CEC wa environment ama CEO wa environment na CEC wa health, because the challenge we are facing there, infections, pollution of air. We need a very good treatment plan because of the smell, pollution of the environment. So kuna vitu mingi nitapigania sana Kipkenyo ward. There are positions they are not supposed to be given any other ward apart from Kipkenyo. So I have a dream and I have a plan for people of Kipkenyo ward. Yeah.
Wapiga kura wengi ni vijana na ni vizuri pia uzungumze nao. Ni kipi ambacho watatarajia kutoka kwako? Manake nimetembea maeneo hayo na unapata kwamba vijana wengi wamekaa tu pale nyumbani. Labda unahisi kwamba hawa vijana ni wenyewe pia hawataki kujituma ama kwamba ni nafasi ya kazi haipo. Na ni kipi ambacho unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanakuwa na shughuli ya kufanya?
Mostly, my plan on youth. First of all, the first 3 months in my office, nitafungua my office, nitaweka cabinets. Kuna wale vijana hawajamaliza shule due to school fees, background. I will be creating a file or a book or a cabinet, easy wardrobes. And then nitakuwa nikiandika, this one is hawajamaliza shule, hawajaenda, maybe class 4, class 5, class 8 dropouts. And then niweke their names there. Section number 2, niweke watu wa class 8, wenye wamaliza class 8, niweke file yao. Number 2, number 3, form 4s, wenye wamaliza form 4 na wenye waliwacha shule, form 2, form 3. Number 4 ni wale walimaliza colleges. Number 5 ni wale walimaliza universities, and so forth and so forth. So what I will be doing, because I've told you about the dumping site, sewer tuko nayo, and the Rivatex. As for me, we need to be given each and every company inatakikana tupatie percentage ya employment. Like MTRH, nitakuja kuongea na the MD who will be there by then. Watupatie hata 20 to 30% employment. Because all the sewage, all the takataka zote zinaenda kwa Kipkenyo ward. Niende mahali kama county, they need to give us like 40% of the employment. Niende mahali kama hiyo industry ya Rivatex, watupatie 80% of employment. So kuna wale wanataka employment na kuna wale walipita, hawataki. Kuna wale wako na biashara zao. Na wale wenye wanataka biashara, we empower them. Wale wenye wameshapita hiyo empowerment, kuna wale wako na company zao, private companies, we give them tenders. There are tenders in the ward. Kuna tenders ya youth, kuna tenders ya women, kuna tenders ya people with disability, kuna empowerment. Kuna empowerments mara kadhaa. The people of my ward, they don't know. That is why in my manifesto nilisema, first of all, nitaanza na civic education. Nifunze hawa, niwaambie, in the office of the women rep, kuna hii empowerment na hii na hii na hii. In the office of the constituency MP, Kuna hii empowerment na hii na hii na hii. What is he supposed to do? One, two, three. I start with the civic education first so that wasikae wakifikiria MCA ako na hizi powers, sio?
Yote.
Kuna empowerment from the county government. Kuna empowerment from the national government. Kuna empowerment from all other leaders. Hakuna leader hana empowerment. And that is why in the society you see most of the people wanaangalia MCA and the governor only. But there are everyone, each of us leaders, tuko na empowerment in the community. So employment, empowerment, tendering, I'll do fair. Yeah.
Umezungumzia swala nzito sana kwamba sewage yote, takataka yote inaelekea pale Kipkenyo Ward.
Kipkenyo Ward.
Labda wewe kama kiongozi unahisi kwamba kuna vile hii inaweza ikatumika pia kuweza kuleta ile job creation kwa watu wako, labda hii takataka itumike kufanya kitu fulani, ama sewage ibadilishwe iweze kuwa na manufaa mazuri. Labda kuna kitu kama hicho unahisi kinaweza kikafanyika ili isiwe kwamba ni uchafu ama isiwe kwamba inaathiri watu tu, bali inaweza ikawa pia ya manufaa?
Yeah, of course. Of course, even our dumping site is not in a very good condition, especially when it's raining. Now, I was even proposing long time, like 2 years ago, before even I decided to be an MCA. Why don't you use a criteria whereby kabla takataka itoke kwako, you separate ile chakula, makaratasi na ile inaweza chomwa? But for the garbage collectors from our town, they mix everything in the same tractor or wherever yenye wanabebea hiyo takataka. Ukifika pale, none of us, none of our ward people are even given one tender ya garbage collection. None of the women which are there or youth wamepewa hiyo tender ya garbage collection in the town. Na mimi nikiingia pale, I will claim them to give us the tender as watu ya Kipkenyo. Because this thing iko kwa ward yetu na itafungua job creation.
Kweli.
And then apart from that, now the county government to think on something yenye itafanya kitu inaitwa recycling, yenye italeta employment to our people in Kipkenyo ward. So you see now wanapeleka tu, wanamwaga huko, wanachoma. Saa hii ukifika Kipkenyo ward, hiyo ni kama mountain, ni mlima. Imeharibu mashamba ya watu, value ya shamba imeenda chini. Takataka zile makaratasi upepo inabeba inaingiza kwa manyumba ya watu. The condition is not good there. Yeah.
Okay. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaweza likaangaliwa, likazingatiwa. Katika mataifa mengi wanatumia takataka hiyo na pia ile sewage kujaribu kutengeneza vitu ambavyo vinaweza hata vikasaidia wakazi wa maeneo yale, na ni jambo ambalo Susan anasema kwamba endapo ataweza kuteuliwa Agosti, basi atakuwa na jukumu la kuweza kutekeleza swala hilo. Tunapomalizia malizia tu, maanake muda wa kwetu pia unasonga sana. Kuna swala hili umezungumza kwamba Kipkenyo iko na watu wa kabila mbalimbali, makabila yote yanapatikana pale Kipkenyo, na ni muhimu sana tuweze kuzingatia na kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na ile kuzingatia amani, kuweza kuweka amani miongoni mwa wananchi. Tumekaa pamoja kama wananchi tangia mwaka 2017 tulipokuwa na uchaguzi wa mwisho, na sasa tunaelekea uchaguzi wa pili. Kwa hivyo labda unaweza ukazungumza nini kwa wakazi wa Kipkenyo na ni kipi ambacho utafanya kuhakikisha kwamba watu wote wanakaa kwa amani na watu wote wanajihisi kwamba wanakubalika mahali pale?
Asante sana. Mimi niko na program ya kuroll out. I have started one month ago. Nakutana na section of tribes from there. Nakutana na wazee wa mitaa. I'm planning to meet with mapasta so that we talk on issues of kuspread, tukuwa ambassadors wa peace, peacekeeping. Apart from mapasta, pia kuna youth. You know, most of the people who are used in violating hii maneno ya politics ni youth. So I have a program that tutakuwa ambassadors wote, including me myself. We need to preach peace kwa watu wangu wa Kipkenyo. Because as you know, Kipkenyo tuko na watu wote. Na Kipkenyo is a very peaceful ward. Hatujai kuwa na chaos. And we will continue with the same spirit. Na tunaomba all aspirants wenye wana aspire for the seat, kila mtu aongelee maneno ya peacekeeping. Let us maintain peace and we will go far. Yeah.
Amani, amani, amani ndilo swala kuu alilonalo Mheshimiwa Susan Jepkoech, akiwa anasema kwamba atahakikisha kwamba kila mmoja ambaye anakaa katika eneo la Kipkenyo basi anakuwa na haki ya kuketi pale, anakuwa na uhuru wa kuweza kutangamana hata na wengine. Huyu ni mwaniaji wa kiti cha eneo la wodi la Kipkenyo katika kaunti ya Uasin Gishu. Anasema kwamba mambo ni mengi. Anasema chama ni UDA, kwa hivyo itakapofika mwezi wa 4, natumai tarehe 16, basi anasema kwamba itakuwa ni siku ya mchujo. Utakapofika pale itakuwa vizuri uweze kumkumbuka. Tukimalizia tu, labda ungependa kuwapasha nini wakazi wa Kipkenyo? Lakini kabla hujaweza kuzungumza hilo, kuna swala ambalo nimeweza kulipata hapa, itakuwa vizuri tuweze kuzungumzia. Tumegundua katika taifa letu talanta inalisha watu wengi sana. Watu wanakula kutokana na talanta. Kuna wale ambao ni waimbaji, kuna wale ambao labda wanafanya au wana act dramas. Ni kipi ambacho utafanya kuhakikisha kwamba talanta ambayo iko Kipkenyo inaweza ikatumika vizuri hata kwa vijana ambao wanacheza mpira?
Thank you. Like, if you see my manifesto, you know, nimeongelea tatu. Second last inasema talent search, promotion and innovation centers. Ni wale watu wote wako na talent ya kuimba, ya mpira, ya kuendesha. Hii kuna watu wanapenda kudrive, hata kama amesoma, ako tu na talent ya kuendesha gari. Kuna wale wanapenda kuimba. So mimi kama MCA wao, nitawakutanisha pia kwa vikundi, tu empower. Kama kuna benchmarking, kama kuna kutembelea wale waimbaji wengine, kama kuna mtu anataka kutoa nyimbo, mimi nitawasupport financially. Yeah.
Okay. Kwa hivyo talanta ambayo iko Kipkenyo itaweza kutoka na kuweza kuangaziwa kwa sana endapo Susan Jepkoech atakuwa anateuliwa kuwa mwakilishi wa wodi wa eneo hilo la Kipkenyo. Labda swala langu la mwisho ni wasia wako kwa wakazi wa Kipkenyo, taifa la Kenya kwa jumla na viongozi wengine, haswa wale ambao mtakuwa mnamenyana nao.
Ile kitu mimi nataka niwaambie wale tunaogombea hii kiti. Politics ya Uasin Gishu ni rahisi sana. Ni sisi ndio tunafanya inakuwa ngumu. Kwa sababu unajua unapokuwa pale kila mtu ako na imani kwamba atapata. Hata mimi niko na imani nitapata. So mimi naomba tufanye tukue kitu moja. If agenda yetu ni moja, tukue wote, tukuje pamoja na tuendeleze program zetu pamoja. Sijui kama nimejibu swali yako.
Kabisa.
Yeah.
Labda kwa wananchi kwa jumla.
Kwa wananchi naomba sana waregister kama member wa UDA. Because vile Senate imepitisha hiyo
mswada
mswada jana, inaonyesha kwamba tutatumia party kuchagua primaries. So naomba wakaaji wa Kipkenyo sana, especially wenye wako na smartphone. Although hii kitu ni ngumu sana. Ukijaribu kuregister mtu kwa portal ya hii ya registrar, inamaliza siku 2. Tuseme saa hii mimi kama Susan nimeenda mashinani na nataka niregister watu. Inabidi uresign kwanza kutoka kwa chama yenye ulikuwa nayo, urudi tena uresign, uregister kwa ile chama unataka. Uniambie time gani uko nayo ya kwenda kuregister watu huko mashinani, tena kesho urudi tena uende uregister. Una resign kwanza, una resignisha, urudi tena huko uregister kwa chama, kwa party yenye unataka. Na saa zingine tena unaenda pale registrar, hiyo nini, hiyo portal yao haijatoa hiyo mtu kwa hiyo party. Party inakwambia it is on the process. So imekuwa challenging sana for us aspirants, especially for UDA. Ya mwisho kuna maneno ya bundles. Kuna maneno ya simu. Watu huko mashinani, wale wazee, wamama, hawajui hiyo procedure. Sijui kama wanaweza come up na a number kama ile ya ODM, naonanga wanafinya hash, sijui 44, sijui hash and then 1. And then inakupatia procedure. Inakwambia opt out and then opt in. Mbona wasitupatie kitu kama hiyo? Mbona hawa walituelekeza kwa eCitizen? Is kuregister UDA ni government services? Is it a government service thing? Because I'm wondering, because wametupeleka mbali sana. So it is very hard for us as aspirants to register.
In the ground.
Asante. Huyo ni Mheshimiwa Susan Jepkoech Amdany. Anasema kwamba itakapofika mwezi wa 4 ukielekea kupiga kura, kuweza kumchagua yule ambaye atakuwa anapeperusha tikiti ya UDA katika eneo la wodi la Kipkenyo, basi atakuwa ni yeye anaomba kura yako. Kisha itakapofika Agosti, anasema kwamba itakuwa vizuri pia ulivyomkumbuka katika nomination, uweze kumkumbuka katika uchaguzi mkuu ambao utaandaliwa Agosti. Cha msingi ambacho nimependa kutoka kwake ni kwamba ako na nia ya kuweza kusaidia watu wa Kipkenyo, na pia amesema tuzingatie amani.
Yes.
Amani itatusaidia, manake tukikosa amani hata hiyo biashara yako haitaendelea. Tukikosa amani hata usafiri hautakuwepo. Tuzingatie, tudumishe amani, tukae kama ndugu jinsi tulivyokuwa tukikaa. Kutoka kwangu Ivan Vodoisi, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Tukutane tena wiki ijayo. Bye bye for now.